Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Kikao cha leo au mkutano wa leo una ajenda moja tu, na ajenda hii inahusu wiki ya wananchi, inahusu tamasha kubwa zaidi barani Afrika, tamasha bora zaidi barani Afrika linaloandaliwa na klabu ya mpira wa miguu ambalo linaitwa Wiki ya Wananchi. Kikawaida tunakuwa na wiki nzima, alafu tuna kilele cha hiyo wiki ya mwananchi. Kwa mwaka huu kilele cha wiki ya mwananchi ni tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025, na tarehe hiyo imeangukia siku ya Ijumaa. Tamasha hili litafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa na muda wa tamasha kuanza ni saa 5 kamili asubuhi. Naomba nirudie, tamasha la wiki ya mwananchi kilele chake ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, na litafanyika tamasha hili ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Mechi ya viongozi wa Yanga na celebrity wa Young Africans. Mechi ya viongozi wa Young Africans Sports Club na mechi ya celebrity. Hii mechi msifikiri kwamba timu nyingine hawatamani kuwa nayo. Shida ni hao viongozi wanaojua football wapo. Yaani wanaweza kuwa wanatamani kutengeneza kamechi kamoja ka viongozi labda na wasanii. Shida sasa hao viongozi ambao watavaa njumu wakacheza hiyo mechi wapo? Kwa hiyo inabakia kuwa kwetu peke yetu. Kwa hiyo tuna hiyo mechi ambayo kimsingi mwaka jana nilipigwa benchi. Niliingia kipindi cha pili mwishoni. Lakini kwa uwezo ambao nimejiimarisha mwaka huu, hii mechi inaanza. Hii mechi inaanza kikosi cha kwanza. Na wasipokuwa makini kina engineer kitambaa pia kitakuwa mkononi kwa mwenyekiti hapa. Takuwa na captain. Nataka nicheze hii mechi dakika zote. Yaani kama kuna kocha wa hii timu anafikiria saa hizi kuniweka bench au kunifanyia sub, ajue mimi natwanga zote. Niko fiti, uwezo nao, na sasa hivi nina raha, sina stress kichwani. Natwanga zote, namaliza. Upande wa wasanii wapo. Watajiandaa kina Jim Mafufu hao, kina nani wengine, kina Fobi, kina Mboto. Mboto ni kocha yule. Kocha pekee ambaye hajawahi kushinda mechi, huyo Mboto huyo. Wapo wasanii wetu Young Africans ambao na wao mwaka jana walichapika, mwaka juzi wamechapika, mwaka huu wanataka kufuta huo uteja. Na sisi tumewambia kama viongozi wa Young Africans tuko imara. Unajua hii mechi safari hii hapa kidogo niwaelezee. Unajua hii mic kama inanibana bana hivi. Nikiweka hapa si sawa hapa. Hapa safi hapa. Hivi mmemuona yule kocha wetu Romain Folz? Hii mechi unajua atacheza hii. Hii mechi ya viongozi wa Yanga na wasanii Romain Folz atacheza. Na jana mimi nilikuwa Avic Town. Balakonte sikaenda national team. Sasa kama hapa kawa paeleweki pale. Mwalimu akasema embu shika ikapelo hii. Nikamate ile dimba la chini, hatari. Akakaa pale dimba la chini Romain Folz. Hatari. Alafu yule kocha wetu msaidizi Manu Rodriguez. Kwanza hilo jina tu ndugu zangu linakuonyesha ni mtu anayejua mpira. Manu Rodriguez atacheza pia hii mechi ya viongozi. Alafu tuna lile kocha magolikipa. Unajua sasa hivi Avi kuna session za kupiga penalty. Anadaka Diarra, anakuja Msheri, anakuja Komeni na kocha anadaka za kwake. Atacheza hiyo mechi. Kwa hiyo technical bench yetu ukiondoa Walter Harrison, wote ni wachezaji. Ukimuondoa Walter Harrison au wengine wote ni wachezaji na watakuwepo kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo hawa wasanii watakuwa na press yao, mtakuja kuwasikiliza, ila mimi kwa niaba ya timu ya viongozi, timu yetu imeenea na tuko tayari kushinda hiyo mechi. Tunataka wanaokuja kwenye wiki ya wananchi pia wapate burudani ya hiyo mechi. Alafu baada ya hiyo mechi ndio tunakuja kwenye ile mechi kubwa sasa, ambayo kwa mwaka huu tumewaalika wenzetu wa Bandari kutokea Kenya. Tumewaalika Bandari kutokea Kenya.
Hii mechi ndugu zanguni, hii mechi kubwa hii. Hii mechi tunatamani, na hii tumelifikisha kabisa kwa kocha wetu, matamanio ya wanayanga. Maana unajua baada ya kuiona Yanga mechi na Rayon Sports watu hawajaiona tena Yanga. Wanasikia tu mtu kala 4, mtu kala 5, mtu kala 7, zinakuja story. Tunatamani yani hata kwa dakika 20 hivi. Hata kwa dakika 20 hivi kitakachokwenda kufanyika tarehe 16 kionekane tarehe 12. Hata kwa dakika 20, 20 minutes tu. Mwalimu afungulie mbwa wote. Fungulia booster zote. Kulia, kushoto, katikati, kote. Ili sasa Watanzania tunapowaambia kwamba Young Africans Sports Club tumefanya usajili bora, usajili wenye viwango, watu wakashuhudie kwa macho yao dhahiri shahiri. Kwa kuwaibia siri ndugu zangu waandishi wa habari, yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Mshasikia kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence. Sasa Doumbia ana ubongo wa kawaida wa kibinadamu kama huu akina Mavala, Mzumbe, ubongo wa kawaida wa kibinadamu ambao pia mchezaji mwingine anaweza kuwa nao. Alafu ana kakitu kamtambo fulani kakaongezwa kwenye kichwa chake ndio kakazalisha hiyo AI. Doumbia ni AI midfielder, artificial intelligence. Yaani kwenye level ya mwisho ya nyie wote kwenye kufikiria jinsi ya kupiga pasi, Doumbia ndo anakwenda juu yake hapo. Ukiingia saa hizi hapo Google ukaiuliza AI kitu, inakurudishia majibu kwa lugha yoyote, kwa swali lolote. Na ndiyo Doumbia yuko hivyo. Anakupa pasi ambayo ina majibu. We baba, either funga au rudisha mali hapa niitupe pengine. AI midfielder Mohamed Doumbia, mchezaji wa daraja. Meza anaokaa Doumbia ni meza ambayo anaongezeka Pacome, anaongezeka Lassine Kouma, anaongezeka Mudathir, anaongezeka Duke Abuya, anaongezeka Maxim pia. Wanaongezeka wataalam kwenye hiyo meza. Hiyo meza wakae wavunja kuni. Wanaongezeka wataalam kwenye eneo la midfield. Anapokaa AI ya mpira ndo anakaa wataalamu wengine, maprofesa wa boli wanakaa pale kujadili mambo. Huyu mtu ni hatari ndugu zanguni. Ni hatari. Huyu mtu mtakwenda kumuona tarehe 12 Benjamin Mkapa, Mohamed Doumbia akiwa anazungumza. Yako matukio anafanya fanya, na hizi mechi za kirafiki ni vile tu tunaocheza nao wanavifua. Wangekuwa wanawaambia mambo wanaofanya Mohamed Doumbia ni ya viwango vya juu, hayajawahi kutokea hapa kwa kawaida. Tumeongeza mtu anaitwa Celestine Ecua. Yaani kama kuna watu walikuwa wanaomba dua Yanga imuuze Mzize tupumzike, Mzize kabaki, afu imekuja na hilo dubwasha lingine Celestine Ecua. Yaani kama kuna wakati kocha akifanya sub, si kawaida kocha akifanya sub beki unaweza hata kuomba maji ukanywa upumzike. Sasa hivi kitokea kocha anamtoa Mzize akija Ecua. Ndio maana nawaambia yani kama utapata dakika 20 hivi mkaona, dakika 20 mkaona kidogo tu. Kama si wawili watatu. Kama si wawili watatu, wachezaji wa timu pinzani utasikia wanaanza kukohoa damu. Kama si wawili watatu, hiyo booster ikifunguliwa vizuri yani. Tukimbie huku, tukimbie huku, tupite katikati, tupite huku, ni hatari. Naelewa vizuri, mimi nashinda Avic Town, nawaambia ninachokiona. Kila siku niko Avic, nawaambia ninachokiona. Na of course mimi ni na leseni B ya mpira, najua football. Leseni B ya kafu nayo, kwa hiyo najua football nini kinaendelea pale Avic Town. Timu yetu imesheheni ubora na imepanda maradufu. Na hii timu tunakuja kuizindua sasa tarehe 12 pale Benjamin Mkapa. Itakuwa ni timu ya hatari, na hiyo mechi katika mechi zote za wiki ya wananchi, hii itakuwa mechi bora zaidi kuwahi kuchezwa.